وإلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam al-atamman al-akmalan ala khairi khalqillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihi wa hizbihi birahmatihi innahu arhamur rahimin wa ba'd. Hakika tumewafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kushuhudia na kuhudhuria jambo hili la kheri ambao mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawalika ummati wake. Mambo kama haya Mtume ameyafungulia mlango mahali popote kukifanywa jambo kama hili ndani ya msikiti, huwa ni langu ni lako Muislamu. A'linu hadha an-nikah waj'aluhu fil masajidi wadribu alayhi biduf. Itangazeni nikaha, na alama ya kuitangaza nikaha ni kuifanya msikitini. Maanake lifanywalo msikitini halina siri. Msikitini mahali pa waumini wote, kila mwenye kuswali msikitini ni kwake. Na Mtume swalla sallam ashatuambia tangaza nikaha, ifanye katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, na ndiyo kitu cha kufanana na kupendeza. Jambo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahali palipokuwa laiq kufanyika jambo kama hilo ni Baitullah, sunnatu Rasulillah fi baitin min buyutillah. Tutafanya mahala kwengine kwa dharura ya nafasi, tutafanya mahala kwengine kwa dharura mbalimbali, lakini a'linu hadha nikah waj'aluhu, haifutiki, iko ndani ya Sahihain. Sallu ala Rasulillah. Sunna hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama ni sunna kubwa sana, na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kuwa ataka ienee nikaha, kusibakie yoyote bachelor katika ummati wake, kusibakie mtu akisema mimi nashindwa kuoa. Kwa nini washindwa kuoa? Kwa nini? Kuna uzito gani katika ndoa? Na jambo kama hili mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, tukisema kuoa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuiangalie Mtume alitabikisha namna gani sunna yake. Alikuwa hakuna mtu mpesi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, na lao angalitaka kuzifanya harusi asifanye yoyote katika dunia hii, basi angaliweza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini la, nikaha zake, harusi zake zote, mwida huo atoka vitani, ambia maswahaba, haya haya haya, nani mwenye unga, nani mwenye tende, mafuta, lete hapa, za finyangwa finyangwa, za korogwa korogwa. Jamaa waketi, ambia haya, mmemoa Maimuna mimi, sallu ala rasulillah. Mambo mepesi kabisa. Mpaka akatuambia sallallahu alaihi wasallam, ili kusahilisha haya mambo, ana sallu ala rasulillah, ana wasulahau ummati buraau min at-takalluf, mimi na wale wema katika ummati wangu tuko mbali na mambo ya taklifu taklifu, na mambo ya fakhri fakhri, na mambo mazito mazito, tuko mbali na mambo kama hayo. Kisha akatuambia wanawake wenye kuolewa, abrakuhunna akhaffuhunna muhuran, na katika ibara nyingine, kwa riwaya nyingine, aimanuhunna akhaffuhunna au aisaruhunna sadaqan, walokuwa na baraka zaidi katika wanawake. Je, ni wanawake gani ya Rasulullah? Atuambia ni wale ambao kwamba mahari yao yalikuwa hafifu, yani yule mume asipate tabu kuoa. Twataka mabarobaro. Ahibati fillah, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, mpaka tukifikia kwamba faman lam yastati', basi huyu ni yule ambaye kwamba yani hapati chakula cha asubuhi wala cha mtana wala cha jioni, taabani hali yake, basi hawezi kupata chakula chake, ataweza kumwangalia mke? Yani ifikie kiwango hicho. Lakini leo tuseme ukweli, mabarobaro wangapi wanao uwezo wa kumwangalia mke, lakini kwa kiwango ambacho kwamba pengine hakijaridhisha upande mwingine au watu wengine.
Ikafanywa ndoa kwamba ni mustahili, ndoa ikafanywa ni kitu kizito hakiwezekani. Filhali haya mambo alotuwekea mwenyewe sallallahu alaihi wasallama ameyaweka katika misingi mepesi. Alhamdulillah min husni tali', katika bahati njema au bahati mzuri au fali njema kwamba hii ni harusi au aqdi nikah imefanyika katika siku ya Juma, na Juma ndio Eidul Muslimina, al-Eidul Usbu'i, idi ya kila wiki ya Waislamu ni siku ya Juma. Na katika siku ya Juma Mtume sallallahu alaihi wasallama alituambia, wa fiha sa'atun hiya inda Allahi sa'atul ijaba la yuwafiquha 'abdun mu'min yas'alu Allaha shay'an min khairi ad-dunya wal akhirah illa istajaba lahu. Ndani ya siku ya Juma kuna saa, saa yenyewe ni mubhama, hakuna ijuao, Mtume hakuitangaza. Lakini as-Sayyida Fatima az-Zahra, sallu ala abiha, as-Sayyida Fatima az-Zahra alayha salam alikuwa siku ya Juma baina al-asri mpaka jua lizame, baina baada al-asiri mpaka magharibi, mpaka kubaila al-ghurub, ilikuwa hii ikiitwa as-sa'atu al-Fatimiyya. Hii saa tulionayo mwenyewe Sayyida Fatima alikuwa saa hii akishughulika na ibada na dhikri na dua kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akitaraji kwamba saa hii ndio saatul ijaba. Na Sayyida Fatima alayha salam bila shaka hawezi kubahatisha bahatisha, lazima amepata taalimat na irshadat kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tuko ndani ya mwezi wa Safar, na mara nyingi mwezi wa Safar kuna zile itikadi mbovu mbovu zisofaa, alaqaidu alfasida alhabita alsaqita albatila, wa inna albatila kana zahuqa. Itikadi za kuitakidi kwamba mwezi wa mfungo tano bana sifanye harusi, mfanye nini? Ha? Huyu Sayyidatuna Fatima alayha salam mwenye saa hii as-saatu al-Fatimia, harusi yake kuolewa na Sayyidina Ali karramallahu wajha ilikuwa ndani ya mwezi wa Safar. Sallu ala rasulillah. Je, kuna ndoa tamu nzuri iliyokuwa na jamal na haiba na nur ala nur zaidi ya ndoa ya Sayyidina Ali kumwoa Sayyidatuna Fatima, ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe aliibariki akaiombea Mungu, barakallahu fikuma, mpaka imekuwa ni sunna wakioana twawaombea dua hiyo, barakallahu fikuma wa alaykuma wa akhraja minkuma alkathira at-tayyib fahum alkathiru at-tayyib almad'u lahum yawma az-zafafi min ar-rasuli ala ta'i. Sallu ala rasulillah. Wakaombewa kizazi chema. Kwa hivyo twataraji na hizi familia mbili zilotangamana leo, Asada Alil-Ahdal na Asada Ar-Rifai Ar-Rifaiyah, wote ni al baiti Rasulillah, na saa ni saa ya hababao Sayyida Fatima, na siku ni siku ya khairi ya baraka, na nyuso zilohudhuria na nyayo zilohudhuria hapa ni nyuso na nyayo tukufu za waumini, vipenzi tulofungamana kwa kila namna pande zote. Insha Allah kabuli imepita. Na kuna harusi nyingine yaendelea Masjid bin Abbas, nayo tuiombea baraka. Na harusi yoyote ambayo kwamba yaendelea wakati hunu au baadaye na zilotangulia, twaziombea baraka. Na sisi ambao kwamba tumetangulia tuna familia, wengine vijana na wajukuu, wengine wanazitukuu, masha Allah tabarakallah. Mwenyezi Mungu atubarikie vizazi vyetu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Hakuna raha kama kumwomba Mwenyezi Mungu dua hiyo akufurahishe katika kizazi chako. Kila ukiangalia kizazi waona kizazi cha mlekea Mwenyezi Mungu. Wallahi mali tutayawata hapa hapa, cheo mtu kama anacho atakiwata hapa hapa, lakini ukiwata dhurriyatan saliha au waladin salihin yad'u lahu. Waladun salih hupatikana katika nikaha iliyofaulu. Twaiombea baraka insha Allah taala, na twaomba tusifanye haraka kuondoka, tumalize barnamij, sababu hapa kuna mashairi ndugu yetu mafupi sana. Al-Ustadh Zamzama amemtungia Said Adnan rafiki yake, na haya mambo ni katika sunna pia vile vile ya Mtume swalla sallam. Mtume alikipenda mashairi katika munasabati mbalimbali. Baada ya mashairi mubashara Tutapata dua kutoka kwa Sayyid.